Yesu kwa makofi ya shangwe.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makofi zaidi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wanasema haikuwa rahisi. Jamani, amina. Ni kweli haikuwa rahisi. Kuvaa joho hilo sio kazi rahisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepambana, wamepambaniwa, wamewezeshwa, wameombewa na wenyewe walisimama katika nafasi yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine imewachukua miaka miwili, wengine mitatu, wengine minne, lakini yote katika yote Bwana amewawezesha. Makofi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa ajili ya siku njema ambayo Bwana ameifanya. Kwa mujibu wa ratiba yetu, wakati huu ni heshima yangu sasa kumleta kwenu au kuwaleta kwenu wakuu wetu wa vyuo mmoja baada ya mwingine, ambao watakuwa na hotuba au jambo ambalo limeandaliwa, ambalo hilo litakuwa ni maandalizi ya kwenda kumleta mgeni wetu rasmi. Kwa heshima yangu sasa naomba niwainue wakuu wetu wa vyuo na wenyewe wataweza kuendelea kulingana na walivyojipanga.
Mgeni rasmi, hii ni risala ya chuo cha Global University. Mpendwa mgeni rasmi, makamu askofu mkuu, mchungaji na Daktari Magnus Mwiche. Mpendwa mwenyekiti wa bodi, askofu na Daktari Asante Rabia Nkya na wajumbe wote wa bodi. Mpendwa katibu wetu mkuu wa idara ya elimu, Daktari Immaculate Nigula. Mpendwa mkuu wa chuo cha Global Harvest, Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga. Wapendwa walimu na wafanyakazi wote wa vyuo viwili vya Global Harvest na Global University. Wapendwa wahitimu na wanafunzi wote wanaobaki. Wapendwa familia za wahitimu, wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ikiwa mmekaa miaka 13 ya moto wa uamsho. Mpendwa mgeni rasmi, makamu askofu mkuu, tunamshukuru sana Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi, ametuwezesha kuyafanya yote kwa kipindi chote cha mwaka huu tangu tulipoanza Januari hadi kufikia mahafali hii ya 12 ya vyuo vyetu viwili. Sifa na utukufu tunamrudishia Bwana. Mpendwa mgeni rasmi, makamu askofu mkuu, tunashukuru sana kwa uamuzi wako wa kuacha yote. Leo ni Jumamosi, ulitakiwa kupumzika, lakini umeamua kuja kushirikiana na sisi kwenye mahafali ya 12 ya vyuo vyetu. Hakika Baba, umeonyesha moyo wa upendo na kujali kwa namna ya pekee sana. Familia ya Global University tunasema Mungu akubariki sana. Pendwa, tunapenda pia kutoa shukurani zetu za pekee kwa mwenyekiti wa bodi wa vyuo vyetu na wajumbe wote wa bodi kwa malezi yao, shauri wao kwetu sisi familia ya Global University. Sisi tunajisikia furaha na fahari kuwa na walezi wanaotujali na kututhamini sana. Mwenyekiti, asante sana kwa ushauri wako uliojaa busara na hekima nyingi ambazo zinatutia moyo na kutupa hamasa ya kuendelea kukiendesha chuo cha Global University. Na pia tunapenda kutoa shukurani za pekee pia kwa mkurugenzi wa idara ya elimu pamoja na kamati yake yote kwa malezi yao, uongozi wao kwa ajili ya vyuo vyote ikiwepo Global University. Katibu mkuu, tunaomba upeleke salamu zetu na shukurani zetu kwenye kamati ya utendaji ya idara ya elimu.
Mpendwa mgeni rasmi, tunawashukuru pia wahitimu pamoja na familia zao kwa ushindi wao leo. Kama unavyojua mgeni rasmi, usomaji wa masafa marefu yani distant learning una changamoto zake nyingi sana. Usomaji huu, hawa wasomaji wanawajibika kwenye majukumu mengi ya huduma, kazi na familia pia. Lakini hawa wahitimu wa leo na familia zao wameshinda changamoto zote na leo wako hapa mbele yako wanahitimu. Mpendwa, Global University ina watendakazi au watumishi watano, walimu wawili ambao ni mkuu wa chuo na msajili, na pia ina wafanyakazi watatu wasio walimu. Global University ina muhasibu sasa, ina afisa mawasiliano na dereva. Na kipekee namshukuru Mungu sana, Global University sasa inaendelea kukua na kuongeza watendakazi na kunipunguzia majukumu mimi. Kwa muda wa miaka 8, mgeni rasmi, tangu mliponikabidhi Global University mwaka 2015, majukumu yote yalikuwa juu ya mabega yangu. Kwa neema ya Mungu niliweza kufanya majukumu yote kama mkuu wa chuo, mkuu wa taaluma, msajili, meneja shughuli, mhasibu na majukumu mengine yote ya idara. Wanafunzi wa Global University, pendwa mgeni rasmi, Global University mpaka sasa ina wanafunzi wapatao 629. Kati ya hao wanaume ni 557 na wanawake 72. Wanafunzi wapatao 60 wamesajiliwa mwaka huu wa 2023, wanaume 50 na wanawake 10. Na leo hii wanafunzi 7 wanahitimu mwaka huu. Kati yao mgeni rasmi utawakabidhi vyeti vyao, wawili wameshindwa kuhudhuria kwa sababu mbalimbali, kiwepo gharama na umbali. Tunahudumia madhehebu yafuatayo mgeni rasmi. Wanafunzi wanaochukua masomo ya Global University wanatoka katika madhehebu ya wanachama wa CPCT kama vile TAG sisi tulipo, EAGT, FPCT, PHM, KLPT, Church of God, PAG, MMPT, Elim Pentecoste na madhehebu yasiyo ya Kipentekoste. Wanafunzi wetu wako kutoka Anglikana, KKT, Baptisti na Katholiki pamoja na madhehebu na ministry zingine. Wanafunzi wetu kwa sababu wametawanyika Tanzania yote, tuna vituo ambavyo huwa wanatusaidia kuwahudumia wanafunzi wetu. Kituo cha kwanza ni hapa tulipo National Office Dar es Salaam. Kituo cha pili ni Northern Bible College Arusha. Cha tatu ni Southern Bible College Mbeya, na cha nne Lake Victoria Bible College Mwanza. Cha tano ni Tazengwa Pentecostal Bible College Nzega, na cha sita ni Tanga Christian Bible College Tanga. Cha saba ni kanisa letu la TAG la Mbinga Ruvuma, na cha nane ni kanisa la TAG Kihesa Iringa. Wahitimu wa mwaka huu wawili wanatoka kituo chetu cha Mwanza cha Lake Victoria Bible College, na watatu wanatoka kituo chetu cha Nzega Tazengwa Pentecost Bible College, na wawili wametoka katika kituo cha National Office au ofisi kuu. Kama tulivyokuambia mgeni rasmi, Global University imebadilika, sio ile mliotupa ya mwaka 2015. Pendwa mgeni rasmi, makamu askofu mkuu, kama nilivyoeleza hapo juu kuwa Global University inaendelea kukua. Tumeanza na sisi kufanyia kazi yale ambayo vyuo vingine mama vinafanya, kama vile kusomesha wanafunzi na kutoa sadaka za umisheni ambazo tulikuwa hatufanyi. Mwaka huu Global University tumefanikiwa kusomesha mwanafunzi mmoja kutoka jimbo la Pwani Magharibi, na pia tunatarajia kufanya vizuri sana mwaka kesho, Mungu akitupa uzima. Pia Global University wakiwepo wahitimu wa leo, mgeni rasmi unaowaona, mwezi Septemba tulipitisha sadaka maalum ya umisheni kwenda mfuko wa umisheni taifa, na wanafunzi wetu sio wote, kwa sababu tulifanya muda wa wiki moja tu, Walichanga 1,600,332. Na pia Global University, mgeni rasmi, sisi ni watekelezaji wazuri wa kanisa la nchi kuhusu kununua hisa katika kampuni yetu ya Uwezo Financial Services. Hapa mpaka sasa tunavyoongea, Global University ina share 30 katika mfuko wa Uwezo yenye thamani za shilingi milioni 30. Na maono ya Global University hapo mbeleni ni kuwa na senta yetu wenyewe. Tunatamani tusiendelee kukaa tena hapa, tuwe na senta yetu ambayo itakuwa inaita wanafunzi yenyewe. Kwa hiyo tunaomba maombi yako ndugu mgeni rasmi, Mungu atuwezeshe kupata eneo la kujenga Global University Center. Tunahitimisha kwa kusema hivi, mgeni rasmi, makamu askofu mkuu, mzee wetu, Mungu akutunze, akupe afya njema. Mafuta ya Roho Mtakatifu yaliyoko juu yako, ujasiri wa kuhubiri Injili isiyogoshiwa mimi tangu nimekufahamu, imani thabiti isiyoyumbishwa ulionayo, pamoja na hekima zako vinahitajika sana kwa maendeleo ya ustawi wa Global University pamoja na kanisa la nchi. Kwa Global University tunakuombea afya njema, ulinzi, utunzaji wa Mungu katika maisha yako na familia, unapoendelea kulitumikia shauri la Bwana kama msaidizi mkuu wa askofu wetu mkuu. Global University tunajivunia wewe mzee wetu wa imani. Karibu kwenye graduation ya 12.
Mpendwa mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa fupi ya chuo cha Global Harvest katika mwaka huu 2023 na katika mahafali hii ya 12. Mpendwa mgeni rasmi, makamu askofu mkuu wa kanisa letu zuri la TAG Dr. Magnus Muhiche, mpendwa katibu mkuu wa idara ya elimu Dr. Immaculate Nigula, mpendwa mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa kanda Dr. Reverend Asante Rabinkia na wajumbe wote wa bodi waliopo, wapendwa maaskofu, waangalizi na wachungaji, wapendwa wanakwaya kutoka TAG Lighthouse na waimbaji wa sifa, watendaji, watendakazi wa vyuo vyetu, waalikwa wote na wapendwa wahitimu wa 2023 mlio sababu ya kuwepo kwetu siku hii ya leo, mkiwa tumekaa miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Mpendwa mgeni rasmi, tunayo furaha na tunamshukuru Mungu wetu aliyetupa siku hii maalum ya kufurahi mbele zake. Hii ni siku muhimu sana kwa chuo chetu cha Global Harvest, maana sasa ni miaka 15 tangu kianze kutoa huduma tangu mwezi Januari mwaka 2009. Hii ni mahafali ya 12 na ya mwisho kufanyika mahali hapa, kwa maana maono ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali ya chuo hiki cha kanda kujengwa katika eneo kubwa la ardhi yametimia. Mwanzoni mwa mwaka ujao 2024 chuo hiki kitahamia Kibaha Boko Timiza katika eneo litakalokuwa na ekari 40. Mpaka sasa ujenzi wa majengo ya awali unakaribia kwisha ili masomo yaanze. Chuo hiki kitakuwa ni cha bweni na cha kisasa kabisa kwa viwango vyote. Kitaweza kudahili wanafunzi kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani na wengine kutoka mataifa mbalimbali pamoja na madhehebu mbalimbali. Mwanzoni chuo kitatoa shahada ya kwanza kama kawaida, pia kitatoa elimu ya kompyuta kwa ngazi ya cheti. Maono ni kukiwezesha kutoa shahada zote hadi shahada ya uzamivu, yani PhD, kama kitakavyoendelea kukua. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa mgeni rasmi, shukrani nyingi sana kwako Kwa kuwepo hapa kufanikisha mahafali hii wewe mwenyewe binafsi. Ungeweza hata kutuma mtu mwingine. Tunafurahi kukuona wewe mwenyewe. Tunajisikia kuheshimiwa na kuthaminiwa. Tunawashukuru pia watu wote waliojumuika pamoja nasi katika shughuli hii muhimu. Asante sana na karibuni, maana shughuli ni watu. Kwa habari ya taarifa ya chuo, mahafali hii ni ya 12 tangu chuo cha Global Harvest kianzishwe 2009. Kiongozi wa chuo ni mimi hapa Ezekiel Mwakajwanga tangu kianzishwe. Walimu wengine ni Mchungaji Isaac Chalo, Mchungaji Musa Elias Udehemia na Mchungaji Isaya Mzoro na Mchungaji Joyce Musembe ambaye pia ni mkuu wa chuo cha Global University. Watumishi wasio walimu ni Krista Simba, Judith Mwakyutha, Peter Manyirizo na Imani Ngonga. Walimu kutoka nje ni Dr. Samuel Molel ambaye amekuwa akija kutusaidia tunapomhitaji. Kusudi lengo la chuo chetu ni kuandaa viongozi watumishi waliojitoa kwa Mungu na neno lake, waliofanywa upya kiroho na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu ili kuyafikia na kuyagusa mataifa kwa Injili ya Yesu Kristo. Kati ya azma hiyo, mpendwa mgeni rasmi, chuo chetu kinatoa shahada ya kwanza ya elimu ya theolojia, yani Bachelor of Arts in Bible and Theology. Mpaka sasa chuo hiki ni cha kutwa. Wanafunzi wanasoma aidha madarasa ya asubuhi mpaka mchana au jioni kuanzia saa 11 mpaka saa 2 usiku. Imekuwa ni azma ya kanisa letu zuri la TAG kuwa baraka kwa kutoa elimu bora ya utumishi kwa watu na madhehebu mbalimbali. Hivyo wanafunzi wetu wamekuwa wanatoka katika kanisa letu la TAG na makanisa mengi mengineyo hasa ya CPCT kama pamoja na huduma binafsi kama vile EAGT, makanisa ya EAGT, FPCT, King's Touch, Pentecoste, Motomoto na huduma zingine binafsi. Kwa jinsi hii tumeweza kuchangia kupeleka elimu bora na imani sahihi kwa watumishi wa Mungu mbalimbali hata walio nje ya TAG. Mpendwa mgeni rasmi, Global Harvest sasa chuo chetu mwaka huu tumekuwa na wanafunzi 193 ambao kati yao 14 wanahitimu leo. Pamoja na hiyo, kama chuo mama, Global Harvest kinasimamia vyuo 7 vya kupanda makanisa katika kanda yetu ya Mashariki, Kaskazini Mashariki. Majimbo yote 7 yamekuwa yakiendesha mafunzo na tunategemea kufikia mwisho wa mwaka huu wanafunzi watahitimu wapatao 121 katika kanda hii. Jumla ya wanafunzi 56 wamekwisha kuhitimu toka vyuo vitatu, yaani Mashariki Kati Kaskazini 28, Zanzibar 11 na Pwani Magharibi 17. Wanafunzi walioko vyuoni sasa hivi ni jumla 65 katika vyuo vya Tanga Mashariki 17, Tanga Magharibi 12, Tanga Kaskazini 10 na Mashariki Kati Mashariki Kaskazini 26. Jumla mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumehitimisha wanafunzi wapatao 121. Kwa habari ya ufadhili, mpendwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa ufadhili wake na pia kwa makanisa na WWK na majimbo na ya kanda ya Mashariki ambao wameshiriki kufadhili chuo chetu kwa namna mbalimbali. Mungu awabariki na awaongezee neema. Shukrani zetu, tunamshukuru Mungu kwa uwezesho wake kuifanya kazi yake mwaka huu. Tunamshukuru pia Mungu kwa uongozi wa TAG chini ya Askofu Mkuu Dr. Barnabas Mtokambali na kamati yake ambayo wewe umo, na idara ya elimu kwa usimamizi mzuri wa elimu katika kanisa hili. Tunawashukuru wanafunzi pia na makanisa yao kwa kutuamini kuwafundisha elimu hii ya utumishi. Mpendwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizi fupi nitapenda kumkaribisha katibu wa idara ya elimu ambaye pia atatusalimia na baadaye atakukaribisha uweze kusema nasi na baadaye kuwahitimu vyeti vyao wanafunzi hao wazuri ambao leo wanahitimu. Asante kwa kusherehekea pamoja nasi mahafali hii ya 12. Bwana Mungu akubariki na akupe afya imara. Mimi ndugu yako Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga.